Mtazamaji wa Mpenja TV, bado tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuletea updates mbalimbali kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mwenyeji Simba Sport Club dhidi ya CS Sfaxien kutoka pale Tunisia. Wakati huu niko na mashabiki wa Simba, nataka tuzungumze nao watuambie utayari wao kuelekea kwenye mchezo huo wa jioni ya leo. Sostenes Ndunguru ni jina langu, nyuma ya kamera yuko Wilfin. Nataka tuzungumze, tuwasikie wao wanazungumza nini kuelekea mchezo huo wa jioni ya leo. Mzee wangu.
Naam, nabii.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mama anasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Musa Ibrahim aka Katibu.
Katibu.
Naam.
Ni katibu kweli au katibu aka?
Katibu aka, nilikuwa katika timu moja ya mtaani, kwa hiyo nikawa ni katibu ile timu, kwa hiyo jina langu maarufu ni Katibu.
Bwana, watu wanaona kama wanyama waonekani hivi hapa Benjamin Mkapa au hofu imewatawala?
Hofu haijatutawala. Leo ni weekend, kauli mbiu yetu ni ubaya ubwela, muda bado.
Ah bwana.
Subiri mpaka atakapofika saa 7 wewe mwenyewe utaona umati wa watu utakuja, tiketi.
Alafu nirudi na hii kauli.
Rudi na hii kauli kuwa mbona watu wachache, wewe watu watakuja wengi, muda bado. Subiri mpaka muda utakapofika ndio utasema kauli yako hii.
Najiamini.
Vibaya mno.
Ah bwana.
Mnaelewa nyewe wenyewe. Uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba huwa ana shughuli mbovu. Lazima anakufa hapa chuma tatu, maisha mengine yanaendelea.
Faction anakufa.
Anakufa chuma tatu.
Tatu.
Baada ya mpira kuisha, tukutane pale kwenye basi ya Simba.
Usije ukanitoroka sasa.
Baada ya mpira kuisha, siwezi kukutoroka.
Usije ukanitoroka sasa.
Baada ya mpira kuisha, sisi ndo wakali wa VIPB.
Mnasemaga hivyo alafu mnatoroka.
Nikukute pale, hatuwezi kutoroka kaka. Hatuwezi kutoroka.
Yaani kwa kama mnakula tatu hapa pa Benjamin Mkapa.
Haiwezekani. Sawa, kwenye mpira yote inawezekana, lakini sio Simba ikiwa Benjamin Mkapa.
Anakataa. Ai, inaweza katokea tatu, usishangae.
Nani wa kutufunga tatu? Nani wa kutufunga tatu?
Faction.
Ah, Faction hawezi. Anakufa chuma zaidi ya tatu hapa.
Ah bwana.
Na hapana.
Bwana.
Yaani timu yenyewe mpaka sasa hivi haina pointi.
Sema macho chini. Mpira huu.
Angalia hii Simba sasa hivi. Hii Simba sasa hivi sio Simba ya wazee bwana. Hii sio Simba ya wazee bwana.
Bwana.
Hawa jamaa huku mpaka mwapeleke kwa msisi huko ndio wafunge magoli. Tena magoli yenyewe ya dakika za 100 kabisa.
Bwana.
Ah, bwana hii Simba bwana.
Bwana. Bwana.
Heshimuni Simba bwana, acheni mambo ya ajabu bwana.
Waarabu hawa.
Kimataifa sisi hii ni robo finali ya sita hii tunaingia sisi. Waulize wenzetu ya ngapi?
Nao si wanaenda?
Wanaenda wapi? Wanapita wapi?
Ya robo finali kwenye kundi lile lile.
Wanapita wapi? Muulize Ally Kamwe arudi Kilimanjaro kule kwa Ugweno kule, mwambie Ally Kamwe kwanza akaloge. Mwambie mzee wa Simba kutoka Maramba anasema hivyo. Pale Ugweno pale akaloge kwao.
Wao wenyewe wanasema wanaenda bwana robo finali.
Hawezi kwenda.
Bwana.
Kundi lao jinsi lilivyo kwa sasa hivi ndio litaishia vile vile. Kundi lao jinsi lilivyo, atakuwa Al Ahly, atakuwa USM Alger, atakuwa Mazembe, MC Alger, atakuwa Mazembe, atakuwa Yanga Afrika wa mwisho.
MC Alger.
Ndio vile litakapobaki.
Si wanasema na mechi mbili nyumbani wanashinda zote.
Tuko hapa na sisi wenyewe tuna mechi hapa.
Wanampiga TP Mazembe, wanampiga MC Alger hapa. Alafu anaenda Ibenge anampiga ugenini.
Haiwezekani. Hana timu ya kumfunga.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mpaka chifu umeshangaa.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ya kila nikiangalia safari imeishia pale. Sisi tunafundisha kucheza mashindano.
Mbona hii ya kumpiga Ibenge kwake umeshangaa sana.
Sisi tunafundisha jinsi ya kucheza mashindano haya.
Mtu kafa jana kule kwake kapigwa chuma moja, alafu Yanga sasa hivi akamfunga Ibenge.
Kwake.
Wanasema anaenda kumpiga.
Labda wakamuombe msamaha, wapige magoti wote, wamuombe Ibenge, tuona omba utusamee ili tupite kwa tundu la sindano.
Wanasema wanaenda kumpiga Ibenge kwake. Ile ya Mkapa wanasema waliotewa tu ile.
Chuma mbili wotewe. Tabora chuma mbili. Azam naye kapigwa ngapi?
Kwenye mpira huwezi kutoa chuma mbili.
Wanasema wameotewa chuma mbili.
Ile yenyewe jana waliochomoa na Mazembe, ile ndo Mungu na wanadamu. Ile ndo Mungu na wanadamu. Ile jana dakika za jioni, ile Mungu na wanadamu ndo sekunde za mwisho ndo ukisikia Mungu na wanadamu ndo ile.
Ina maana gani? Dakika ya mwisho, sio dakika, sekunde ya mwisho.
Yaani mpaka wafute kauli yao ya kusema kwamba wenyewe timu itakayofunga ni malaika tu, labda washuke malaika ndo timu yao itakaporudi.
Wafute hiyo kauli.
Wafute hiyo kauli ya kumziaki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hazikaiwi. Walimkosea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo itawatesa sana. Wenyewe wamejiroga wenyewe.
Jana si wamepiga mpira mzuri?
Hakuna mpira wote waliopiga. Mpira gani waliopiga mpira? Jana sisi tunaangalia mpira mpaka tukamwambia mtu wa bandani pale tuwekee mechi ya marudio basi ya Simba na Bravo. Maana hatuna tunachoangalia pale.
Bwana mzee wangu.
Na mpira gani ulionekana kaka?
Jana wamepiga kabumbu vizuri.
Hakuna mpira wote. Mpira leo ndio utaona mpira. Leo ndio utaona mpira kaka.
Benjamin Mkapa hapo.
Benjamin Mkapa ndio utaziona.
Dakika 90 za moto.
Na mpira ukiisha, naomba tukutane kwenye basi la Simba.
Bwana wewe unaweza kutoroka.
Mpira ukiisha kaka, tukutane kwenye basi la Simba.
Unaweza kutoroka.
Tuko hapo VIPB.
Wewe shangaa mwarabu anachukua tatu.
Mpira ukiisha, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Anamkandamiza mtu kwa. Si umepoteana hapo uwanjani?
Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Hii ndio Simba.
Mara dakika moja inagonga Yanga inagonga beseni.
Kauli mbiu yetu kama msemaji wetu anavyosema, ubaya ubwela, udugu umala. Hii ni Benjamin Mkapa. Akishindikani kitu. Maajabu yote katika uwanja huu kayaonesha Simba Sports, sio mara moja mara mbili.
Maajabu yote katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports ndio kayaonesha.
Na mnaenda kuendeleza maajabu
Na tunaenda kuendeleza pale tulipoishia. Tunakwenda kuendeleza pale tulipoishia.
Sasa Simba ile silikuwa ya Chama?
Simba ndio hii hii, hamna Simba ya Chama, Simba ya nani? Chama ni mchezaji kama mchezaji tu. Simba ndio ile ile.
Simba ile ilikuwa ya Chama bwana.
Chama yuko Yanga mpaka sasa hivi kawasaidia nini?
Sasa ile
Amewasaidia nini Yanga Afrika? Huku ndipo kwenye pepo la Simba.
Amewasaidia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nani kawasaidia Yanga?
Chama.
Ndio kawasaidia Yanga.
CB.
Mbona sasa hivi inashindikana sasa? Kama kweli kuna wachezaji wote wamechoka. Alafu jana ukumbuke, jana ilikuwa ni pipa na mfuniko. Ndio timu zilizokutana. Pipa na mfuniko jana.
Pipa na mfuniko.
Pipa na mfuniko. Yaani pipa lililofunikwa na mfuniko wake ndio wamekutana. Kwa sababu hamna mtu alikuwa anacheza chochote pale. Timu hakuna. Yaani watu wanacheza uwanjani wamechoka. Watu wamechoka uwanjani. Uelewi. Leo subiria mpira ukauone. Angalia, uliangalia kipindi cha pili kule mechi ile tulifungwa 2-1 kule. Ulimwangalia Simba alivyokuwa anashambulia ugenini. Yule ndio mnyama. Haogopi popote pale anashambulia. Sio Yanga Afrika jamani, timu gani sasa hivi?
Tushakuwa na kafu kuweka viwango vya kafu katika mpira huwa hawakosei. Angalia mpira unaocheza Yanga, angalia na mpira unaocheza Simba. Ukiangalia mpira wa Simba unaenjoy. Kama una njaa umeshiba. Kama una njaa ukiangalia mpira wa Simba umeshiba. Nakwambia ndugu mtangazaji, nakwambia. Ukiangalia mpira wa Simba unaenjoy. Simba hii unakaaje nyumbani? Na ukiona mtu yote anakaa nyumbani huyo sio Simba.
Wana Simba wote?
Wana Simba wote lazima tuje de Benjamin Mkapa kumshuhudia mnyama.
Angalia mabalaa.
Sasa mnatisha.
Timu inatisha, Simba inatisha kaka, Simba inatisha.
Huyu jamani Simba au
muangalie
huyo Simba Sports, Simba Sports, Simba Sports. Simba Sports. Simba inatisha kaka.
Njoo superstar.